Huyu ndiye batal mwingine Saad ibn Muadh, mkuu wa kabila la Aus. Hero mwingine hapa tutakayemtaja sasa hivi ni Bibi Safia binti Abdul Muttalib. Bi Safia huyu tutamzungumza kidogo, lakini kwanza tutaelezea nini kaifanya katika Khandak. Katika vita vya Khandak, Bibi Safia, tumesema Mayahudi walikuwa wanatoka toka kutafuta wamewekwa wapi, ikawa wanatoka kwa makundi kwenda katika ngome zao, wanapita katika ngome ambao walikusanyika watoto wa kike na pamoja na wanawake na wazee. Alikuweko walikuja kundi la Mayahudi, mmoja akaanza kutasallal, kuparamia na kutaka kujua nini. Inasemekana amekuta amud. Amud ni gongo labda kubwa, akalikuta asema wewe namuona anapanda panda, ufika karibu yake akamsukumia moja la kichwa pale pale akazimia. Unajua akafanya baadaye? Kamkata kichwa kalivurumisha kwao, waone waliokuwa chini waliobakia kwamba kumbe kuna walinzi ndani. Basi ile kichwa kabingizia mpaka likafika chini. Kufika chini wakasema sisi tunajua Muhammad hawezi kuweka wanawake na watoto peke yao, ila kuna watu wenye kulinda. Sasa Mwenyezi Mungu ametia hofu, wakaondoka taratibu, wakasema la kuingiliki. Na lengo lilikuwa kwamba nini? Ikiwa wataingilia wale waanze kuwapiga na kuwaua, wakitaka wasitaki watakuja huko Waislamu, litameguka jeshi kule kwa ajili ya kuja kuwalinda watoto wao, lazima watarudi. Wakirudi na huko watapata fursa Makureshi kuingia katika nini. Na hii ilikuwa strategy moja kubwa ya kudhaifisha kikosi cha Waislamu. Na hii ndio kwanza kwenda kinyume na ahadi aliyoweka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba likija jeshi lolote kutoka nje ya Madina mshirikiane na sisi katika kupigana. Hamtaki kushirikiana, mkae kimya, msiingilie la huko wala huko. Pindipo mkiingilia mkawa dhidi yetu, basi mmevunja ahadi baina yetu, na ahadi hii ndio walioivunja. Na Mwenyezi Mungu tumeeleza katika aya ya 26 na 27. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akajalia fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa wa awrathakum wamekurithisheni amwalihim wa diyarihim na sio na wa ardhan lam tatauha na ardhi hamjaifikiria kwamba mnaweza kuifika. Mwenyezi Mungu amekurithisheni, aya 27 hiyo. Kwa hivyo Mayahudi hapa wamekwenda zao mpaka hapa katika ngome zao, lakini fi khaybati al-amal wamevunjika moyo kwa sababu kuona kwamba labda Muhammad ameweka watu wake wengi kuwalinda watu wao. Kwa hivyo ikawa plan hiyo ya kuingilia wanawake na watoto ili kuwadhoofisha Waislamu imeshinda. Safia huyu binti Abdul Muttalib anakuwa ni amati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Safia amati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa katika wapenzi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata katika hadithi ya aya iliposhuka waandhir ashirata almuqarrabin. Leo inshallah tuanza Al-Ahzab aya 28 yote, kesho tunaanza kwa raha yetu aya ya masail ailia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake katika aya 28 tutaacha kesho inshallah. Leo tupate kumalizia malizia Al-Ahzab, tufunge buku la vita na mambo mengine, mambo ya kiailia inshallah. Na Bibi Safia binti Abdul Muttalib ni amati Rasul sallallahu alaihi wasallam na ndugu yake Hamza kwa mama mmoja. Na Bi Safia katika watu walikuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amati yake, tofauti yake na Mtume ni mwaka. Huyu kazaliwa mwaka mmoja kabla Mtume, kabla Amul Fil. Nasema 570 AD, Mtume sasa 571 au sio AD. Kwa hivyo alikuwa ni mwaka mmoja mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Hamza alikuwa miaka 3 inasemekana. Al-Abbas watoto wa Abdul Muttalib alikuwa miaka 2 kitu kama hivi. Yaani reka moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abbas na Hamza. Kwa hivyo walikuwa marafiki zake sana Mtume hawa wawili. Hata alipoulizwa Hamza, watu hawajui nani mkubwa, anta am Muhammad? Kaambia wallah innahu akbaru minni ghaira anni wulidtu qabla. Mkubwa wangu isipokuwa mimi nimezaliwa tu kabla yake. Mkubwa wake na Mtume mkubwa wake kweli kwa kila kitu, sio? Ama umri weka pembeni. Kwa hivyo Bi Safia katika iliposhuka aya waandhir ashirataka alaqrabin, wape waonye watu wako wa karibu karibu. Mtume sasa wakaita jamaa zake wote kwanza kuwapa indhari, Kuambia nimepewa utume na kila mmoja lazima amwamini Mwenyezi Mungu, aache kuabudu masanamu. Akasema, ya ma'shara Quraish ishtaru anfusakum min Allah, ishtaru anfusakum min Allah, nafsi zenu zinunueni kwa Allah ili zipelekwe peponi, bimaana zikomboe nafsi zenu. La ughni ankum shay'a. Hadithi ya Mtume sasa anasema mimi siwezi kukusaidieni chochote nyinyi jamaa zangu, ndugu zangu, naam, lakini siwezi kukusaidia. Kwa hivyo akasema ya bani Abdul Muttalib, kaanza Quraysh wote, alafu kaingia hasa watoto wa Abdul Muttalib, watoto wa babu yake Mtume sasa, ya bani Abdul Muttalib la ughni ankum min Allah shay'a, la ughni ankum min Allah shay'a, siwezi kusaidieni chochote mbele ya Allah. Mfanye amali za ushirikina alafu nije mimi kuteteeni, la wallahi siwezi, Mwenyezi Mungu hakubali hilo. Ya Safiya amat Rasulillah, zama special kwa jina lake, ya Safiya amat Rasulullah la ughni anki min Allah shay'a, siwezi kukusaidia chochote. Ya Abbas ibn Abdul Muttalib, huyu kwa mama mwingine sio Safia na Hamza, Ya Abbas ibn Abdul Muttalib la ughni anka min Allah shay'a, siwezi kusaidia chochote bila Mwenyezi Mungu. Ya Fatima binti Muhammad, ya salam, hata mwanawe anaambia i'mali salini ma shi'ti, niombe unachokitaka nitakupa. Ya raihanata qalbi, mrihani wa moyo wangu, salini ma shi'ti la ughni anki min Allah shay'a. Muttafaqun alayh, sahih Bukhari na Muslim. Kwa hivyo hadithi hii inaonyesha namna gani Bibi Safia binti Abdul Muttalib alikuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke alikuwa shujaa. Hebu niambie, wakati ulipotokezea 5 Hijri ana umri gani hapa? Namna gani alipompiga gongo akamuua huyu Myahudi? Na sehemu nyingi katika mambo ya katika vita, yeye mstari wa mbele katika wanawake, kautetea Uislamu sana, amepigwa mfano hasa kwa ushujaa wake mwanamke huyu. Mtume sasa alikuwa na miaka mingapi? Si alikuwa utume miaka 40 na 13 kaka Maka, ngapi hiyo? 53 na mitano ya mali mwaka 5 Hijri, vita vya Ahzab 58, yani Bibi Safia alikuwa miaka 59, mwaka mmoja mkubwa wake. Na siku alipokufa nduguye Hamza, baba moja mama moja, alisikitika sana sana, katika masikitiko ya hali ya juu kabisa, kama alivyosikitika Mtume sasa. Huyu bibi taban babake Abdul Muttalib, Mtume sasa alikuwa na miaka 8 alipofariki, kwa hivyo yeye alikuwa na miaka 9. Halafu huyu kaolewa na nani? Na ndugu yake Abu Sufyan, Sufyan ibn Harb, Al-Harith ibn Harb kamoa, lakini huyu alipofariki akaolewa na Al-Awam. Al-Awam huyu ndio akazaa naye Zubair. Zubair ibn Al-Awam ahad al-mubashirin bil janna, katika watu wa 10 waliobashiriwa pepo, mmoja Zubair ibn Al-Awam. Tunawajua wote, sio? Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Talha wa Zubair kama mapacha, jinsi walikuwa wakipendana sana kila pala, Talha ibn Ubaidillah na Zubair ibn Awam, alafu nani na Abu Ubaida na Abdurrahman ibn Auf na Saad ibn Abi Waqqas na Said ibn Zaid. Hawa 10 hawa min al-mubashirin bil janna, akiwemo Zubair ibn Awam. Na Zubair huyu inakuwa ni mtoto wa Bi Safia, amati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika watu waliombai Mtume mapema wakahajiri mapema. Naam. Na huyu bi Safia binti Abdul Muttalib, labda tuseme kwamba kisa cha Abdul Muttalib babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto 10, lakini mtoto wa mwanzo kabisa anaitwa Al-Harith. Na huyo Al-Harith, hao watoto walikuja kazi wa mwisho akina Hamza na kina Abbas na Abbas, hao watoto wa mwisho walikuwa watoto wake, kama Al-Harith anazaa na huku Abdul Muttalib anazaa. Kwa hiyo na watoto Al-Harith mwanawe mwanzo wakubwa kuliko hata watoto nani wa Abdul Muttalib wengine. Huyu ami yangu lakini mdogo, kama mfano yeye na Saad bin Abi Waqqas anasema hadha khali, huyu mjomba wangu, na baina yao huyu miaka 40 huyu 17, yani tofauti baina yao yeye na Mtume miaka 23. Lakini Saad bin Waqqas kwa mjomba wake alikuwa akisema akijisifu hadha khali Faliyurini mruun khala, haya na nyinyi nionyesheni wajomba zenu basi. Yani nini anavyompa heshima na heba eh? Hata kaambia fidaka abi wa ummi, irmi ya Saad, rusha mshale wa mwanzo kurusha katika Uislamu wa Saad bin Abi Waqqas. Hata Mtume sasa akasema ufdika bi abi wa ummi. Hebu tazama, subhanallah. Mtume sasa alikuwa na alaka nzito sana na jamaa zake, watu wake, hasa katika familia ya Abdul Muttalib. Na Abdul Muttalib alikuwa na watoto wangapi? Tunasema alipokuwa na Al-Harith peke yake, na alikuwa akioteshwa ihfir Zamzam, ihfir Zamzam, wakati wa kijana akaenda akamchukua Al-Harith, anapitia na kina Abu Sufyan na wengine na wengine, tuwe tukachimbe jamani, nimeota nenda kachimbe peke yako, kuna maji hapa jangwa hili. Akaenda akaonyeshwa sasa kama sehemu hiyo, akaanza akachimba akachimba akachimba. Ndio hapo alipotoa, nyinyi mnanicheka kwa sababu sina watoto, lakini Mungu ataponipa watoto 10 nitamchinja moja kwa kumtolea mhanga. Kauli imetoka, alikuwa mtoto wa 10 nani? Abdullah, babake Mtume sasa. Kwa hivyo akakumbuka ile ahadi aliyoiweka, unajua katika ujahili eh? Sasa tufanye nini kipenzi changu, vipi nimuue huyu mtoto? Akawa anakwenda kwa makuhani na nani, jamani nifanyeni nifanye, mpaka akapata solution. Chinja ngamia 100, lisha tu watu wanakula mfululizo mpaka umalize ngazi yako, alafu itakuwa baada yake msha mtoto. Kwa hivyo Mtume sasa ukisikia kauli ibnu dhabihain, mtoto wa wachinjwa wawili, wachinjwa wawili wa mwanzo ni Ismail alayhi salam, kwa sababu ni katika kizazi cha Ismail adhabih alawwal, na kisa kinajulikana katika sura Safat, ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Alipotaka kumchinja, lama talahu bil yamin, alipoanza kushika kisu anataka kumchinja, mara Mwenyezi Mungu akambadilisha kwa ngamia, kwa nani, kwa kondoo kutoka peponi, kad saddaqta ruya. Na wa pili alikuwa ni Abdullah, ilikuwa ndo achinjwe, na akasikitika sana, vipi nitamchinja mwanangu? Achinjwe mtoto huyo, atakuja kuleta mtoto baadaye atoeneza nuru na hidayah katika ulimwengu mzima. La wallahi, lazima makuhani watafute jambo yote, na hii katika mitihani. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anawapa Abdul Muttalib afanye nini? Muue mtoto wangu vipi? Tafuta kila solution, lakini ndio kishaamua simchinji. Lakini kwamba akatoe sadaka na jambo la kheri pia, watu wapate kula, au sio? Almuhimu dhabih wa pili ni Abdullah. Kwa hivyo akapona, akawa mina aziz, alikuwa aziz katika moyo wake huyu Abdullah. Basi amekuja duniani kwa ajili ya nini? Kwa ajili basi aweke aoe amuoe Bibi Amina binti Wahab, Amina binti Wahab min kabila Bani Najjar, aweke mbegu ile, aende msafara wa biashara, anarudi kutoka Sham kafika Madina, ndo kwanza anaondoka Madina, hajafika mbali akafariki, wakamzika Madina na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tumbo la mamake. Kazaliwa Mtume hajamuona babake. Anasema Sheikh Kishki wa Misri, asema kazaliwa na hajamuona babake, likai la yaqula abi abi bal yaqula rabbi rabbi faqat. Sema baba baba, Mola Mola tu, hata ile abi asitaje. Subhanallah. Kwa hivyo huyu nani Abdul Muttalib ikawa watoto wengi na wa kiume, na mwisho mwisho anakuja na watoto wao wanazaa. Abdullah kamzaa baada ya kuweka mbegu akafariki. Alipozaliwa Mtume sasa ndio kwanza miaka 2 nyuma kazaliwa Abbas, miaka 3 nyuma kazaliwa Hamza, mwaka mmoja nyuma kazaliwa Safia mdogo wa Hamza kwa mwaka miaka 2. Kwa hivyo walikuwa Abdul Muttalib watoto nasa na akipata watoto wengi, na katika majina yao katika watoto wakubwa Abu Talib. Abu Talib pamoja na Abdullah mama yao mmoja, jina lake Wasima binti Abdul Manaf, na Zubair mama yake mwingine Fatima binti Amr al-Makhzumia katika kabila la kina Umar, nani Umar Khattab. Al-Abbas yeye mama yake pamoja na Natila al-Amriya anaitwa Hamza na nduguye Al-Muqawwam na huyu Safia wao katika mama moja. Na Abu Lahab ndio Abdul Uzza mama yake mwingine Lubna al-Khuzaiya Bani Khuzaa, na Al-Harith ndio mwanzo ni mamake kwa Safia katika Bani Amir, na kazaa naye huyu mmoja. Na katika watoto wa kike ndio alikuwa Safia na Umu Hakim jina lake hasa al-Bayda, Na Atika na Umaima na Arwa na Barra. Haya ni majina ya watoto wa Abdul Muttalib, na hawa ni ami na amatu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo utaona kwamba sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hata babu yake Abdul Muttalib alikuwa ni mtu ambaye ana tabia nzuri sana. Alikuwa mambo mengi ambayo yamekiri na kuendelea katika dini alikuwa nazo khisal, sifa nzuri hizi, kama mfano kukataza kuwa watoto wa kike, wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbi qutilat, alikuwa mkali sana kwa jambo hili. Alikuwa akiharamisha ulevi, alikuwa mkubwa wa makabila lao Bani Hashim, eh? Alikuwa zina akikataza, eh? Alikuwa akakataza watu kwa kitufu katika Kaaba uchi, akakataza, eh? Haya, alikuwa akiwakataza watu kutufu uchi na time imekwisha. Na pia kuzuia kuoa watu waliokuwa jamaa, nikah almaharim,